Kwa hiyo kama ambavyo tumesema, watu wakishaingia katika mahusiano yenyewe, fikra zao zinabadilika, na hapa tunapata mizania ya vitu viwili vikubwa. Vitu vyenyewe ni kitu kinachoitwa pesa na kitu kinachoitwa mapenzi.
Pesa.
Nimekwambia hapo awali, kizazi cha barakoa kina tafsiri mapenzi hivi sasa, na ndio maana ukimpigia simu binti wa kizazi cha barakoa, njoo geto, sawa eh? Kama hataki kuja anaweza akakwambia oh sorry, niko ndio ili. Kwani mimi nimekwambia ukija tutafanya nini? Kwa nini ujihami? Sasa hapo ndo tunaamini kwamba kizazi hiki cha barakoa kina define kwamba mapenzi, lakini tofauti na kile kizazi cha dhahabu chenyewe kilikuwa kinaamini mapenzi ni vile vitu vyote ambavyo watu watafanya endapo wamekubaliana kuwa wao watakuwa wamoja. Ndo maana zamani kama wewe haujapitia, basi anaweza kuwa baba ama mjomba ama kaka yako anakuwa amepitia. Zamani ilikuwa ni rahisi sana ukamng'oa mtoto mkali mtaani kwenu na ukakaa mwaka mzima, unaweza ukampigia misele kwa sababu simu hazikuwepo. Unampigia misele, unajua timing zake, muda gani atatumwa dukani, utamvizia njiani ama utapita kwao, utarusha jiwe juu ya bati, atatoka, utamuona, mtapiga stori mbili tatu, atakuhug, alafu utamruhusu ataondoka. Na ukirudi kijiweni utawasimulia washikaji, nimetoka kuonana na shemeji yenu, nimepiga naye stori, amenihagi fresh. Na mwaka mzima unaweza usiguse na bado ukadumu.
Yeah, kwa tafsiri tu nyepesi kama nitakuwa nimekuelewa. Na kizazi cha zamani kilikuwa kinatengeneza zaidi tunaziita moment. Yani tunafahamiana, tufahamiane, tujenge mahusiano kwa kufahamiana kwanza kabla hatujajuana zaidi kuhusiana na swala zima la tendo na vitu vingine. Inawezekana pia saidia mahusiano mengi labda ya kizazi hicho ambacho tunachokizungumzia kukaa kwa muda mrefu, ukitofautisha na kizazi hiki ambacho unakiita cha barakoa ambacho tunakutana leo, kesho tunaonana, tunaendelea.
Ni kweli kabisa unachokisema. Miongoni mwa rafiki zangu Bwana Daktari Lucas Andrew amewahi kuniambia ili uweze kudumu katika maisha ya mahusiano ni vema ukamchunguza kwanza huyo mwenzi wako kabla hujampenda, ili usije ukajipa pressure kumchunguza mtu utakayekuja kumpenda. Na hii inatokana
Lakini huwa wanadanganya
kudanganya. Hatuwezi kusema amedanganya kwa sababu
katika maisha, katika tunasema ile lifestyle. Unaweza unaweza ukamchunguza ukagundua ni ndiye, lakini kumbe akawa si.
katika lifestyle ndo tunasema kila mtu ana side B. Sasa inategemeana how long umechukua kwenye kumchunguza. Hata kama mtu anaficha makucha, pengine anaweza asifiche makucha kwa kipindi kirefu mno. Sawa eh?
Unafikiri ni kwa sababu gani asilimia kubwa ya wasichana wa kizazi hiki linapokuja swala la mahusiano huwa wanawaza sana pesa, au fikra zao huwa zimetawaliwa zaidi na fedha, au kwamba anaamini mwanaume atakayempata ni lazima amtunze, ampatie pesa anapohitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri ni kwa nini? Na kizazi cha nyuma kilikuwa hivyo au kilikuwa kina utofauti?
Utofauti kati ya kile kizazi cha dhahabu kwa maana ya kizazi cha kale na kizazi hiki cha barakoa kwa maana ya kizazi cha mlipuko upo, hatuwezi kuukataa utofauti. Lakini psychologically tunasema hakuna mwanamke anapenda pesa. Hakuna mwanamke anapenda pesa kwa sababu wao ndio pesa yenyewe. Sawa eh? Tunasema wanawake wanaishi katika ulimwengu wa hisia. Katika hisia kuna mapambo, kuna maua, kuna zile handbags, kuna sijui simu kali, kuna outing na vitu kadha wa kadha. Kwa kila utakachokitaja hapo unakuwa umeitaja pesa. Sawa eh? Wanaume wengi tunaona wapenzi wetu wanapenda pesa kwa sababu tuliwachagua wapenzi ambao hatuwezi kuwagharamia.
Wakati umemkuta binti kapendeza, amepaka makeup, kavaa sijui gauni gani gani, ana viatu gani gani, ana saa gani gani, ana pochi gani sijui, sawa, ambavyo ukiviangalia tu unaona ni very expensive, ukayavagaa. Tendo cha mwanamke kukubali, ashapiga hesabu, wewe umempigia hesabu, una afford kupay bill zake, sawa. Kwa hiyo yeye anakuwa hapendi pesa, isipokuwa anahitaji matunzo ili uendelee kumuona kama ulivyomkuta. Kwa ile dhana ya wanawake wanapenda pesa si sahihi, kwa sababu wao ni kama pesa yenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye anahitaji kiwango kikubwa cha pesa, manake wewe ulipiga hesabu zako vibaya, ulimchukua mtu ambaye haumudu kumfanya aendelee kuonekana kama vile ambavyo wewe umemkuta mwanzo na kushawishika naye. Hapo ndo tunakuja kubaini pesa inaweza ikamfanya mwanamke aondoke akuache, akihitaji kumaintain kuonekana katika vile ambavyo wewe umemuona.
Sawa, kwenye kizazi hiki cha barakoa sasa ambacho inawezekana ndo sasa hivi kinaweza kikawa ndo kimesababisha haya yote haya leo hii XO ikae hapa izungumze. Unahisi mwanaume anapaswa kufanya nini sasa ili kuweza kubalance at least au walau hizi kelele kelele zisiwepo au zipungue, lakini vile vile kwa mwanamke, kwa sababu tunachozungumzia ni fikra. Kila mtu mwanamke anakuwa na fikra zake, mwanaume anakuwa na fikra zake, na tumezungumza kwamba tunapoingia kwenye mahusiano tunatakiwa tuwe mwili mmoja, tuzungumze lugha moja.
Ndio, ndio.
Nini kifanyike
Kitu cha kwanza ambacho wanaume wanapaswa kufanya, cha kwanza kujifunza ulimwengu wa wanawake unataka nini, kwa sababu wanaume sisi tunaweza kuhendo. Mimi mwanamke anaweza akanikera, alafu nikahendo kule kukerekwa kwake nikaendelea kuishi, lakini wale wenzetu wanashindwa kuhendo namna ambavyo wewe utamkera katika namna ya kutatua matatizo, vile watakavyokuwa wanasema, kutafsiri vitu kwa maana na vitu kama hivyo. Ukijifunza juu ya ulimwengu wa wanawake, utaishi nao vyema na utafurahia uwepo wao hapa duniani. Lazima tujue ulimwengu wa wanawake ni ulimwengu very complicated, ni ulimwengu ambao una vitu vingi, na ndio maana some of scriptures wanasema tuishi nao kwa akili, tuishi nao kwa akili.
kwa kutumia akili?
Ehe, sasa lazima zichaji, yaani mwanaume lazima uwe una akili nyingi kuweza kuyalinda mahusiano yako. Usije ukawekeza nguvu kwenye kununua sijui dawa gani, sijui Viagra na nini, ni vitu ambavyo pengine wao wanawake hawahitaji, sawa eh? Na hapo ndo iliibuka ile dhana wanawake wengi wanasema anaweza akakutana na mwanaume alafu akatoka akayasema yale ya faragha.
Sawa sawa. E bana, hayo ndio uliyopaswa kuyasikia kwa siku ya hapa leo. Natumaini kabisa hauwezi ukawa umeacha hata jambo moja kutoka kwa yote tuliweza kuzungumza. Tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo watu walipo kwenye mahusiano ni huwa wana fikra za namna gani, hususan tumezungumzia upande wa mwanamke, upande wa mwanaume vile vile. Nakushukuru sana kwa muda wako, nikushukuru sana kwa kufika leo kwenye The XO.
Asante.
Hii imeisha, itakuja nyingine pia. Mimi naitwa George Shagilu. Asante sana kwa Woodbell Cafe kwa kuweza kutupatia nafasi kwa siku hii hapa ya leo. Unaweza pia ukatufuatilia kwenye mtandao wetu wa Instagram @TheXOShow. Mimi naitwa George Shagilu. Shukrani sana kwa Sadiki Hamadi lakini pia kwa timu nzima ambayo imeshiriki siku ya leo, Owen pia mpiga picha yetu. Shukrani sana, asante sana.
The XO.